Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Leo tunasoma Suratul Maun. Ni sura ya 107 kwa mpangilio wa mashaf, ina aya 7. Ni sura iliyoteremshwa Makka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadhihi suratu makkiyatun, sura hii iliteremshwa Makka kabla ya hijra. Waqad tahaddathat biijazin an fariqain min albashari, inasimulia kwa ufupi kabisa kuhusu makundi mawili ya watu, aina mbili za watu. Huma, aina hizi, ya kwanza alkafiru aljahidu lini'amillahi, ni kundi la watu wenye kukufuru na kupinga neema za Allah. Almukadhibu biyaumi alhisabi waljazai, ni kundi la watu ambalo haliamini kuwa kuna siku ya hisabu na malipo. Wanaona maisha ndo haya haya, yakiisha basi. Habari ya dhambi, thawabu, kuna malipo, kuna mizani, kuna nini, pepo, moto, hivi vitu vyote wao wanakataa. Wanasema it's nothing but the ancient stories. Haya mambo ya simulizi za watu wa zamani hayana uthibitisho wowote. Kwa hiyo kundi la kwanza la watu wamezungumzwa hao, hawaamini chochote kuhusu habari za akhera, hisabu, malipo, pepo, moto, dhambi, thawabu, hivyo vitu hawaamini. B, kundi la pili almunafiq, ni la watu wanafiki. Wanafiki ni watu ambao nje yao ni wazuri, yani dhahiri yao ni wazuri, wanatamka shahada, wanakubali Uislamu, wanaonekana misikitini, wanatoa pakihimizwa kutoa, dhahiri wanaonekana ni watu wazuri waumini, lakini siri yao si nzuri. Allah hawapendi walioyaficha ndani ya nyoyo zao. Kwa hiyo kundi la pili katika makundi mawili yaliyozungumzwa kwenye sura hii, almunafiqu, ni la mtu mnafiki, kila aliye mnafiki. Alladhi la yaqsidu biamalihi wajha Allah, mnafiki ni mtu ambaye hata ukimuona kashiriki kwenye amali njema, kaingia msikitini, kaswali, katoa zaka, kafunga, kaenda hija, anapofanya hizi amali za kheri, yeye huwa hakusudii kumtii Allah, kama moyoni hamkubali vile, lakini anaenda na jamii ya watu, society imuelewe na yeye ni mwana society.
Anachofanya chochote kinachoonekana cha kheri hakifanyi kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Yani siri yake yeye na Allah hawaelewani, hamuamini vizuri, lakini dhahiri anajionyesha hivyo. Bal, lakini mtu kama huyu yurai fi a'malihi wa salatihi, ukimuona kashiriki kutenda amali za kheri, anawaonyesha watu kwamba na mie nimo mwenzenu, na mie nafanya. Na akishiriki kwenye sala kusali, anasali kwa ajili ya watu. Kama itamfika sala pahala pa faragha haonekani, ndo imetoka hiyo tena, nitolee, hairejeshwi tena. Lakini akiwa na watu atafanya, kwa sababu watu wasije wakamuona yeye siye. Amma alfariqu alawwal, ama hili kundi la mwanzo ambalo ni la makafiri, faqad dhakara ta'ala min sifatihim adh-dhammiya, Allah ametaja sifa yao mbaya ya kulaumiwa au ya kuumbuliwa, annahum yuhayyinuna alyatima wa yazjarunahu ghilzatan la ta'diba. Mtu kafiri anakuwa ni mwepesi kumdhulumu mtoto yatima, akiwepo yatima kwake au mbele yake, basi anakuwa anamtreat kwa udhalimu. Kama ana mali atamnyang'anya mali zake, akijisogeza karibu na watoto wake atamdhalilisha, amfukuze, ampige, amtese bila sababu. Hamweki katika ile hadhi au haki inayostahili kumweko. Kafiri huyu anafanya hayo ghilzatan la taadiba, anamtesa mtoto yatima na kumfanyia magumu kwa kumdhulumu na kumuonea tu. Hafanyi hivyo kwa kumfunza adabu. Ma hujaambiwa mtoto yatima usimpige akikosea. Unamlea mtoto yatima kama unavolea wanao. Akimisbehave unamtia adabu awe na good behavior, lakini una nia nzuri kama unavyokuwa unawatia adabu wanao. Lakini mtu ambaye hayuko hivyo, yeye ana sababu hana sababu, atamuonea tu, atamdhulumu tu. Huyu ndo mtu ambaye yuko kwenye hilo kundi la kwanza. Wala yafaluna alkhaira, na watu hawa makafiri hawatendi kheri yoyote katika zile kheri ambazo dini imezitangaza kuwa ni kheri. Kafiri zote anakataa, hata walau bitadhkiri bihaqi almiskin walfaqiri, hafanyi kheri hata ya kuwakumbusha wengine au kuwahimiza wengine kuwajali watu maskini au mafakiri, hata hilo kafiri hafanyi. Falahum ahsanu fi ibadati rabbihim, kwa hivyo hawa watu wa kundi hili si wazuri katika kumwabudu Mola wao aliyewaumba, wala ahsanu ila khalqihi, wala si wazuri katika kukaa vyema na viumbe wa Allah. Hawatendi haki ya Allah wala hawatendi haki za binadamu wenzao. Wa amma alfariqu thani, ama hili kundi la pili la wanafiki, fahumul munafiqun, hawa ni wanafiki, alghafiluna an salatihim, hata kama wana participate kwenye sala hawanufaiki chochote na yale mafunzo yanayotolewa kwenye ile sala. Sala haiwafundishi kitu. Kwa hiyo wanasali sala zao absent minded, akilini mwao hawahifadhi chochote katika sala. Alladhina la yuaddunaha fi awqatiha, na mara nyingi watu hawa wanaipuuza sala kwenye wakati wake. Pataadhiniwa adhana anaisikia, hana shughuli yoyote ya msingi, lakini anasema ipo haitoki hiyo, nitaswali baadaye. Anadharau ile kuiwahi sala ndani ya wakati wake, nyuma ya imamu akawahi takbiratul ula. Yote haya si muhimu, anaidharau sana sala, hata akiswali haiswali ndani ya wakati wake. Walladhina, na hawa ni watu ambao yaqumuna biha suratan la maana, wakiwemo kwenye sala wanasimama bodi tu, unaona fulani tulikuwa naye, lakini ile maana ya kile kitendo kizima cha kusali kinachoanzia na takbiratul ihrami mpaka salamu, Moyoni mwake hamna chochote, hahifadhi chochote. Anaingia kwenye swala mpaka akatoka. Hata ukimuuliza swala ile ya jahra, imamu alisoma sura gani, haijui. Alikuwepo, lakini moyo wake haukuzingatia chochote, kwa sababu si kitu ambacho kina umuhimu kwake, hazingatii kitu. Akisimama kwenye sala, anasimama figa tu, mwili wake upo, la maana, lakini si maana ya kwamba kasimama mbele ya Mola wake, anachukua maagizo, anaomba, anaamrishwa, anakatazwa, hivi vitu vyote vinampita. Walmurauna biamalihim, na wanafiki wanapofanya amali njema huwa wanafanya ili waonekanwe na watu. Waqad tawaadat alfariqaini bilwaili walhalaki, sura hii imewaahidi watu wa makundi hayo yote mawili, makafiri moja kwa moja na hawa ambao ndio milakuili hawaeleweki, wameahidiwa moto na maangamio watakapokwenda mbele ya Mola wao. Washanaat alaihim a'dhama tashni'i, na sura hii imewapa picha mbaya, imewaumbua makafiri na wanafiki, biuslubi listighrabi watajibi min dhalika sanii. Uslubi uliotumika kuwaumbua ni kuonekana hizi tabia si tabia ambazo binadamu mwenye murwa anapaswa kuwa nazo, ni tabia ngeni kuwa nazo binadamu aliyekirimiwa akili akapewa na vipaji vya aina mbalimbali. Kitendo wanachokifanya katika maisha yao ya hapa duniani hakikubaliwi na hakiridhiwi na Allah aliyewaumba. Kwa ufupi, ina maudhui hiyo hii sura yenye aya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Araaita alladhi yukadhibu bidini, imeanza kwa mtindo wa swali, kama Allah anamuuliza mtume wake au anamuuliza anayeyasoma maneno haya, kama mie na wewe. Unaulizwa araaita alladhi yukadhibu bidin, unamuona mtu anayekadhibisha malipo? Au kwa maana nyingine unamjua mtu anayekadhibisha malipo? Allah akatuambia, akatuweka hapa duniani, tukishatoka matumboni mwa mama zetu, kila mmoja akampangia umri wake. Maisha haya ni ya kumjaribu, anatahiniwa. Akishamaliza maisha haya, akiondoka kwa kifo, rekodi ya kila alichofanya ipo, imehifadhiwa. Anakokwenda kuna siku atakuja kuonyeshwa, nilikuweka miaka 60 duniani, na ndani ya kila siku ya maisha yako ya miaka 60 matendo yako uliyoyafanya haya hapa. Kila siku ina ukurasa wake. Siku fulani ya kwanza ulifanya hivi na hivi na hivi, mambo yako yote ya saa 24 ya kwanza haya. Siku iliyofuata orodha ya mambo yako yote hii hapa. Siku iliyofuata mpaka umri wako inakwisha. Hakuna haraka huko akhera, kwa sababu maisha yake hayana mwisho. Unaonyeshwa kila kitu ulichofanya hapa duniani, kizuri chako na kibaya chako kimehifadhiwa, kinaonekana. Sasa kama unalijua hilo na unajua hapa mahala ni pa muda mfupi, unatakiwa ujiandae, uweke rekodi nzuri, dakika zako uzitumie vizuri. Lakini watu kuna wanaokubali hivyo na kuna wengine hawakubali. Bimaana wengine wanaamini, wengine hawaamini. Wanaoamini wanajitahidi kwa kadiri ya uwezo wao kuweka good record. Wasioamini ndo wanasema hizi hadithi za watu wa zamani uongo mtupu, mtu anafanya anavyotaka. Sasa wewe unosema umeamini kwamba leo tupo duniani, kuna siku tunaondoka, tutakuja kurudishwa tena tuonyeshwe tulichokifanya hapa. Wewe kama unaamini hivyo, unataka kumjua asiyeamini hivyo? Wewe unaposimama kufanya jambo la kheri au mambo mema, unategemea ndo unawekeza, kuna siku utakuja kukuta wema wako ulipwe. Lakini unamfahamu asiyeamini hichi unachoamini wewe? Utamjuaje mtu ambaye haamini kama kuna maisha mengine au kuna malipo ya kile ambacho hapa kafanya?
Ni swali, araaita alladhi yukadhibu biddini, unamuona bimaana unamfahamu mtu ambaye yeye anapinga kuwa kuna siku ya hisabu na malipo, kwamba waliopo duniani leo watarejeshwa baada ya kuondoka kwao, wasimamishwe mbele ya Mola wao, halafu waorodheshewe kila walichokifanya, kipigwe thamani na walipwe. Unamjua asiyeamini hilo? Ndo swali la msingi. Sasa kama unataka kumjua humjui, aya ya pili ikamuainisha mtu wenyewe. Fadhalika, kama unataka umjue mtu huyo ambaye haamini kwamba kuna mambo huko yanafuata baada ya hapa, alladhi, huyo ni mtu ambaye yad'u yatima, mbele yake kwake au kwao kuna mtoto yatima, yeye anamdhalilisha. Ukimwona mtu hana muamala mzuri na yatima, wewe tia tiki, huyu mtu haamini kuwa kuna malipo, hamuamini Mungu, haamini siku ya hisabu, haamini maisha mengine baada ya haya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ukisoma Qur'ani yametangaziwa yana malipo makubwa, yana thawabu nyingi. Ukiyatenda haya, siku ya kulipwa wewe unaondoka ni na the highest score, umefaulu vizuri. Na mtu yeyote anayejua maana ya kwamba nikifanya kazi fulani nitapata malipo mazuri, hapotezi wakati wake wala hadharau, hapuuzi, havurugi kazi yake, kwa sababu anataka afanye kazi ya kiwango ili aje awe miongoni mwa watakaolipwa vizuri. Anayejua thamani ya pesa tu, thamani ya shilingi tu ya Tanzania, basi kama anafanya biashara ya mazao ya kilimo, anafanya biashara ya vitu vingine mbalimbali, atajitahidi atafute quality nzuri ya bidhaa zake. Anacholenga ni kupata pesa nyingi. Akiwa na bidhaa zenye kiwango cha juu, anauza kwa bei, anatafuta thamani kubwa. Hasa Allah mbona kwenye Qur'ani katangaza sana thawabu za kuwatunza mayatima, thawabu za kuwasaidia masikini, watu wasio na uwezo, thawabu za watu wenye huruma kwa watu wengine wanyonge. Mbona katangaza amali ambazo malipo yake makubwa, alafu umkute mtu yuko kwenye nafasi ya kuifanya hiyo amali akaiburuza buruza, asitake kuifanya. Ina maana huyo haamini kama kuna malipo. Kwa hiyo yeye hata hana haja nayo, hawezi kushughulika na kitu asichokiamini. Kumtunza mtoto yatima, kuwa na msaada kwa mtu mnyonge ni katika amali muhimu kubwa sana mbele ya Allah. Lakini huyu kwa sababu haamini, yeye hataki hizo thawabu, anazipuuza kwa sababu haamini huwa atalipwa. Kama angekuwa anaamini kama anavyoamini thamani ya pesa, angejituma kweli kweli kufanya amali zenye kiwango ili malipo yake yaje yawe makubwa. Anafanya leo, lakini ndo anajiwekea mwenyewe. Kwa hiyo anayeamini unamuona maisha yake ya kiimani, anavyojua kupanga na kuchagua lipi la faida analiendea, lipi litaniweka hasarani analikimbia. Huyo anaamini kuwa kuna vitu vinafuata baadaye. Kwa hiyo anachukua safety precautions, anajiandaa, anajikinga mapema. Kama unataka kumjua asiyeamini, mtizame tu kwenye matendo yake. Yale yenye faida kubwa yeye ndo anayo ya dharau, yale yenye shari kubwa ya dhambi yeye ndo hobi yake, ndo anafanya. Huyu haamini kuwa hichi kitu kitakuja kumtimba huko mbele. Swali na jawabu yake. Ukitaka kumjua mtu ambaye haamini mambo ya akhera, wewe mtizame kwenye amali zake tu. Practically unamjua huyu ni mtu wa aina fulani. Araaita alladhi yukadhibu biddini, Unamuona mtu ambaye anakadhibisha siku ya kurejea na kulipwa? Fadhalika, kama unataka kumjua mtu huyo, alladhi ni mtu ambaye yaduu, akiwa kuna yatima kwake au kwao, yeye anakuwa hamjali, anamsumbua mtoto yatima, anamdhulumu mpaka haki zake, mali zake za urithi. Huyu hamjui Mungu huyu, na haamini kuwa kuna siku atakutana naye. Haamini kwamba akimfanyia ihsani huyu mtoto kafanya amali kubwa na atakuja kupata malipo makubwa ya kufurahisha, yani analipwa mpaka aridhike. Haamini. Mtizame anavyodharau amali zenye malipo makubwa. Wala yahuddu ala taami almiskin, huku anamtesa yatima, na upande wa pili hayumo katika wale wanaohamasishana kusaidia angalau chakula cha watu masikini. Wala yahuddu, hahimizi nafsi yake wala hashiriki kuwahamasisha wengine ala taami almiskin, kwenye suala la kuwasaidia kuwapunguzia njaa watu masikini. Na hili hujaambiwa upike uwaite maskini waje wale kwako, lakini umasikini wa watu wengine weye ukuguse. Kama weye uko well off, una maisha mazuri, basi ufikiri katika akili yako, hawa ambao wanashindwa kupata mlo mmoja tutawasaidiaje na wao waweze kupata mlo mmoja? Sio upike waje kwako wale, au utafute pesa kila siku wewe unawapa pesa tu. Hapana, utafute juhudi au bidii au njia yoyote ya kuwa-activate hawa watu ambao hawana ubunifu wenyewe, wape shughuli wafanye na wao wapate kipato. Watafutie kibarua, hata kama na wewe utapata income, unawatuma wanazalisha, lakini na wewe utakuwa una kitu unawapa kama ujira wao, utakuwa umewalisha. Anajua nikitoka kwangu nikenda kwa fulani mpaka saa 7, nikiondoka naondoka na 5,000 kila siku. Kwa mtu mnyonge hiyo 5,000 mwenyewe keshaipigia mahesabu, anapata chakula cha asubuhi, cha mchana na usiku kwa kiasi ya haja yake. Kwa hiyo itakuwa umemlisha, kakuzalishia na wewe, lakini na wewe unampa chochote, kafanya kitu katumika kwako, unamjalia na yeye ujira. Si mnawaona wanavyohangaika watu wasio na kazi? Kama mimi hivi sina kazi sasa hivi, lakini nina watoto, nina wake. Sasa nitaishi vipi na huku nikiondoka? Sasa shauri la mchana vipi? Unajua leo kitoweo hamna hivyo, unasikia mita inalia hiyo umeme hamna, alafu niletee mafuta ya taa, sabuni ya kufulia hapa, yani madai tele. Ukitizama mfukoni huna shilingi. Sasa patengenezwe wale wabunifu, wale watu wanaosimamia jamii, haya ndo ya kuyashughulikia. Wakae watu wapange namna gani watawa-activate watu waweze kugenerate income, wapate mkono uende kinywani. Hawalijali hilo watu. Na wengine kwa bahati mbaya wanahangaika wakalilia tu, nichague nichague, niwekeni, niwezesheni, niwatumikie. Ah, ukeshampa bwana, hey, hata humuoni njiani. Ndo Mtume akasema, innakum satahrusuna ala al-imara, nyinyi watu mtakuwa na tabia ya kung'ang'ania madaraka, kupigania madaraka mpate uamiri. Wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini dhamana ya uongozi ni ngumu, itakwenda kuwa ni majuto kwenu siku ya Kiyama. Yani wewe uwe juu, uangalie nafsi yako tu, halafu usijali shida za watu wengine, huku wewe unaitwa kiongozi, itakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Kwa hiyo wako watu wa aina hiyo, hawaamini kuwa kuna maisha mengine baada ya haya, na si maisha tu, hawaamini kwamba wanachokifanya leo kitakwenda kufanyiwa ukaguzi, walipwe kwa mujibu wa kazi zao walizofanya. Wanakuwa wako careless au carefree, Wanaenda ovyo tu, na matokeo ya kutokuwa na uangalifu kwenda kwa ovyo, fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Kadai jukumu la uongozi, lakini hajali maskini wala hajali shida zinazowakumba watoto mayatima. Yeye yupo na madaraka yake, anaangalia per capita income kwake yeye kila siku ana gain, hapendi kulose. Lakini huku kuna watu wanasafa kutafuta angalau mlo mmoja kwa siku, inakuwa shida. Yeye anaona hiyo sio kazi yake. Kwa hiyo anawasumbua, anawatesa, anawanyanyasa, anawadhulumu mayatima, na hajali shida za watu masikini, hajali njaa za watu masikini, haangalii namna ya kuwapunguzia njaa, akawasaidia chakula, yani akawawezesha vipi watapata urahisi wa chakula chao. Aya ya 4 inasema fawailul lilmusallina, basi adhabu kali. Wailun ni adhabu kali. Fawailun, basi adhabu kali, lilmusallina, itawafika wanaoswali. Hawa sasa ndio wale ambao ikisomwa adhana tunakuja misikitini. Msimu wa hija tunang'ang'ania kupata tiketi za bure twende na sie Maka. Ramadhani tunajidai kufunga na wengine tunafuturisha. Pesa za kuiba ofisini tunatengeneza futari, tufutarishe wanyonge. Tunafanya, lakini tunafanya mambo ambayo yako nje ya utaratibu au yako chini ya kiwango. Tunafanya amali njema, lakini si kwa ajili ya Allah. Wafanyaji wa aina hiyo wametangaziwa adhabu kali. Fawailul lilmusallina, basi adhabu kali itawapata wale wanaojitia kusali. Alladhina, wenye kusali ambao watakaoadhibiwa, hum an salatihim sahun, wao mafunzo ya sala zao wanayasahau. Yani anaingia kwenye sala kwa takbiratul ihram mpaka anatoka kwenye sala kwa salamu, hajui hata kasema nini, kaahidi nini, kaamrishwa nini, kakatazwa nini, wakati sala nzima ina mambo hayo. Ye hakuondoka na chochote. Kaingia kwenye sala na katoka kwenye sala kama alivyoingia, hakujifunza kitu, hakuamrishika na jambo, hakukatazika na kitu. Huyu ndo ambiwa kasahau sala yake, ni dharau manake. Anaingia kwenye sala absent minded, akili yake inawaza mambo mengine, sio ile sala, hajui maana ya sala. Alladhina hum an salatihim sahun, hawa ni wale ambao kutokana na mafunzo yanayopatikana ndani ya swala zao wao wanayasahau, bimaana wanayapuuzilia mbali, si kitu kwao kuswali. Alladhina, hawa ni watu ambao hum yuraun, wao wakishiriki kwenye hizi ibada wanashiriki figures tu, waonekanwe wamekuja msikitini wameswali. Nyoyo zao hawazitumi kuangalia mafunzo ya ile sala. Wayamnauna almaun, na kwenye maisha yao ya kijamii kwa ujumla wanakuwa si watu wenye msaada kwa watu wengine, wanakuwa wabinafsi. Yamnauna, wanazuia. Almaun, alaunu, misaada midogo midogo ya kibinadamu. Almaun ni misaada midogo midogo, sio mikubwa ya kutoa mamilioni. Almaun ni kama unaishi nyumba zetu za uswahilini huku, una mbirimbi kando ya nyumba yako kwenye fensi, kaja jirani kishapata dagaa lake la kuosha, hodi nigaiye mbirimbi, chuma au nazo hizi hapa, chukua. Sasa kumsaidia mtu kitu kidogo chenye haja yake ya wakati ule, hizo ndo inaitwa almaun. Kavaa nguo yake mwenyewe, kaona la imetatuka hapa kwenye mshono, lakini shindano sina. Akajua jirani shindano anayo na uzi anao, hodi karibu.
Nguo yangu kidogo imetatuka na mwenyewe ndo nataka kutoka nayo sasa hivi. We una cherehani, naomba nifungie hapa. Unamfungia. Au naomba shindano ya mkono tu na uzi nifunge. Ukachukua kwako shindano ukamsaidia akafungia nguo yake. Hiyo ndo mauni. Kapata hilo dagaa lake la kuosha, kaangalia kwenye chupa yake chumvi imeisha. Haraka anakimbilia kwa jirani, hodi nigaie chumvi. Unamgaia chumvi, anaungia dagaa lake. Hizo ndo mauni, misaada midogo midogo ya kawaida ya kila mara. Kuna watu hata hiyo hawatoi. Nyumba yake kazungusha fensi, kaweka geti imara, mlinzi wa kwanza unakutana naye mbwa, jibwa kali sana, yani haombeki hata chumvi. Huyo anatoka mtu hali na akirudi hujui karudi saa ngapi. Yupo yupo tu yeye, hana cooperation ya aina yoyote na watu wengine, si mtu wa kheri. Kwa ufupi iko hivyo. Sasa inshallah tunasoma tafsiri yake. Araaita alladhi yukadhibu biddini, unamuona mtu ambaye anakadhibisha malipo? Au unamjua mtu ambaye anakadhibisha malipo? Bimaana anakataa kuwa kuna siku tutahudhurishwa mbele ya aliyetuleta hapa, halafu watudadisi kwenye kila sekunde ya maisha tulichokifanya, akipige thamani ulipwe kiasi gani, kizuri au kibaya. Kwa hiyo utalipwa kheri au shari. Unamjua mtu anayeyakataa hayo, anasema hakuna, si kweli. Istifhamu litajibi, aya imekuja kwa mtindo wa swali. Araaita, umemwona? Swali hili litajibi ni kwa ajili ya kumtaka mtu ashangae. Yani kiumbe kaja hana akili, hana nguo, hana mali, hana elimu, lakini akishafikia makamo fulani anajiona yeye ndo yeye. Hata akiambiwa muogope Mungu wako anasema Mungu gani? Ndo nani huyo Mungu? Unaona eh? Anashindwa kurecall maisha yake machache ya siku zilizopita, kwamba mimi nilizaliwa, nilikuwa mchanga, nilikuwa mdogo, nimewasumbua sana wazazi wangu kunitunza nilipokuwa mdogo. Anashindwa kufahamu, anajiona kuanzia pale sasa hivi ana pesa, ana elimu vya kutosha, anaitwa prof au jina jingine doktor. Anajiona ndo hivi mimi ni. Hakumbuki tena nyuma, kibri kinampanda. Kwa hiyo wewe una akili yako timamu na unafahamu mambo, unaweza ukashangaa kuna watu wa aina hii kweli. Kwa hiyo ili suala la kukutaka wewe mwenye akili utaajabu. Alistifhamu litajibi watashwiqi, suala lililoanziwa mwanzo wa sura ni la kumtaka mtu mwenye akili ashangae, halafu suala linampa shauku ya kutaka kusikiliza maelezo yanayofuata. Ndo nani huyu? Habari zake zikoje? Ndio hiyo tashwiki, yani unapewa shauku ya kutaka unufaike na kinachofuata. Huyu ndo nani asiyeamini malipo? Yani maana yake, hal arifta alladhi yukadhibu biljazai walhisabi fil akhirah, je, weye unamfahamu mtu ambaye anakadhibisha kwamba kuna maisha mengine baada ya haya huko akhera? Maisha hayo tutakwenda kulipwa, tutakwenda kupigiwa mahesabu na tathmini ya amali, yani matendo tuliyoyafanya hapa duniani. Wewe unaamini, unamjua asiyeamini hivi? Haamini. Wako watu hawaamini kama kuna maisha baada ya haya, nasema si kweli, nani kenda akarudi? Mbona babu zetu hawajaja? Kwani uliambiwa wanaenda alafu watarudi tena hapa? Wao wanakusubiri na wewe uende huko, anayekwenda huko harudi. Siku hiyo ya kuja kutoka tukaonana, tunaonana kwenye huu ulimwengu mwingine, sio huu huu tena. Hal arifta man huwa, wewe unamjua ni nani asiyeamini? Wama hiya awsafuhu, unajua wasifu wake ukoje mtu wa aina hiyo?
Ndio swali hilo maana yake. Nakutaka ujiulize vijiswali vingine kama hivyo. In aradta taarifa in aradta tuarifuhu, kama unataka umjue mtu wenyewe ambaye wewe ukiamini kuna mambo mengine akhera yeye hayakubali. Fadhalika alladhi, basi huyu ni mtu ambaye yaduu alyatim, ikiwa nyumbani kwake au nyumbani kwao, mjini kwao, kijijini kwao kuna mtoto yatima, yeye anakuwa ni wa kwanza kumdhulumu. Huyu kijana babake alikuwa ana mifugo huyu, ana ng'ombe 50, kawafugisha kwa fulani na fulani na fulani. Sasa yeye atakuwa ana capital, na mtu mwenye pesa anazitumia pesa. Kwa hiyo atatumia pesa zake, wale ng'ombe wa mtoto yatima akawachukue yeye wote, kama yeye ndo mrithi vile. Huyu mtoto akikua hana lake hana chake. Huyu mtoto baba yake ndo alikuwa anamiliki milango ya duka pale, sijui anamiliki na hichi na hichi. Wanakwenda mbio wajanja, wanabadilisha hati, zile mali zisizohamishika zote wanazichukua kiujanja. Wanajua ni mali ambazo mwenyewe ndiyo kafariki, lakini ana mtoto au ana watoto. Wanawadhulumu wajanja wa mjini mpaka watoto mayatima haki zao, kwa sababu ndo watoto hawana maarifa, hawajui. Wakikuwa wenyewe wakubwa wanaishi maisha ya dhiki, kumbe walikuwa wana msingi mzuri tu wa maisha. Mtu anayekula, anayedhulumu mali ya yatima, huyu si mtu mzuri, hata mwenyewe hajihurumii. Yani macho yake yanaangalia dunia na manufaa madogo atakayoyapata hapa. Haamini kama kuna mambo yatakuja kumdhuru, yatamzonga huko mbele. Muangalie kwenye muamala wake na aina za watu dhaifu katika jamii kama mayatima, mafukara na masikini. Mtu kama huyu anayetesa watu wengi wanyonge haamini kama kuna malipo. Kama angelikuwa anaamini jambo hili angeliogopa sana, maana shari yake kubwa. Lakini kwa sababu haamini, ndo mtizame anavyofanya. Wanalalamika watu, wanakaribia kutoka machozi ya damu kwa dhiki. Yeye ndo anayechangia kuwazidishia dhiki watu wanyonge. Huyu haamini kama kuna siku atakutana na Mola wake, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin. Fadhalika, basi kama unataka kumjua mtu huyo, huyu alladhi ni mtu ambaye yaduu yatima, kuna yatima mbele yake, lakini anamdhalilisha, anamdhulumu. Yani fadhalika huwa alladhi yadfa'u alyatima daf'an anifa, huyu asiyeamini malipo ni mtu ambaye ukimuona kwenye jamii yako anawasukuma sukuma msukumo mbaya watoto mayatima, bijafwatin wa ghilzatin, bila ya huruma, kwa nguvu, anawapiga mapigo mabaya, yani wanakuwa watoto katika hali ngumu, sababu msingi wa maisha yao umechukuliwa na watu wajanja wanaojiona wajanja duniani. Haheshimu haki ya mtu mnyonge, ile ya mnyonge anaitaka yeye. Yani wewe uwe ni jukwaa au step ya ngazi, akukanyage apandie afike juu anakotaka. Huyu haamini kama kuna siku ya malipo. Huyu yaduu yatima, anamdhalilisha, anamsukuma, anamdhulumu yatima. Wala yahuddu, wala hahimizi nafsi yake na wala hawahimizi wengine, ala taami lmiskin, juu ya suala la kuwasaidia chakula watu maskini. Yatima anamtesa, anamdhulumu, wayukahiruhu wayadhlimuhu, anamweka chini ya mkandamizo, anakuwa kwenye matatizo, mashaka.
Na halafu kama ana mali zake anamdhulumu. Wala yutihi haqqahu, wala hampi haki yake. Ziko haki zimeainishwa za kumsaidia, kumtendea mtoto yatima. Huyu mwenye nguvu huyu hazitekelezi haki za mtoto yatima. Wala yahudhu ala taami almiskin, yani la yahuthu ala itami almiskin, halimshughulishi yeye, halipi kipaumbele suala la kuwasaidia chakula watu maskini, kuwawezesha na wao wale kama wanavyokula wengine. Ili suala kwake halimshughulishi. Qala Abu Hayan, amesema mwanawachuoni Abu Hayan, wa fi qawlihi wala yahuddu, kauli ya Allah aliyoitumia hapa wala yahuddu, isharatun ila annahu huwa la yut'imu idha qadara. Hili tamko alilolitumia Allah, isharatun ni ishara, linaashiria hili tamko, ila linaashiria kwamba annahu huwa la yut'imu idha qadara, yeye hata kama uwezo anao, yuko vizuri, yeye hajali shida za watu wengine. Uwezo anao, lakini bora ale. Atanunua nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, samaki wa aina mbalimbali, njiwa atachinja, kuku yupo anaopikwa mzima, katolewa kichwa na manyoya na utumbo na miguu imekatwa, lakini anatiwa vile vile. Halafu wanakula wala hawavishi, wanaenda kutupa katika jaa wenye uwezo. Wakati wengine cha kukila kutwa ile hawakupata. Ye uwezo anao, lakini hajali shida na njaa za watu wengine. Wa hadha min babil aula, hii ni kipaumbele. Ukiona yeye uwezo anao, si alikuwa basi kama ana uwezo asaidie angalau matatizo madogo madogo yaliyo ndani ya uwezo wake ya watu wengine, lakini uwezo anao hautumii vizuri. Liannahu idha lam yahudha ghairahu bakhila, kama yeye uwezo anao hatoi, ndo neno lile la yahudhu lilipotumika. Kama ingelikuwa yeye uwezo hana, lakini angalau anao uwezo wa kusema, akawa convince wengine, jamani, mwenzetu pahala fulani yule ana shida, tumsaidie. Wengine huja shida za kijamii tukatangaziana humu misikitini, ndivyo sivyo? Jamani, kuna shida kadha kadha kadha, tuchangieni. Basi kila mmoja anatoa kwa kiasi cha uwezo wake bila yeye mwenyewe kujiumiza. Shida za wengine zinatatuka, jamii ndo inaenda hivyo. Sasa huyu yeye mwenyewe kwa uwezo wake hana bidii yoyote. Sasa sembuse tena akamuhimize mwingine. Kwa hiyo yeye hana manufaa wala hawahimizi wengine wenye uwezo kama yeye wa kutatua zile shida za watu wenye haja, wahitaji. Falian yatruka huwa dhalika fi'lan aula wa ahra, kwa sababu yeye ana uwezo akaliacha suala la kusaidia wanyonge, basi ndo maana Allah anasema la yahudhu, yeye mwenyewe binafsi hana bidii yoyote ya kusaidia shida za watu maskini. Kwa hiyo yeye mwenyewe hafanyi na hatosumbuka kumwambia mwingine afanye, kwa sababu yeye kishajizuia. Waqala Razi, na Imamu Fakhru Razi amesema, fa in qila, ikiwa patasemwa, lima qala wala yahudhu ala taami lmiskin, ikiwa kuna mtu atauliza mbona hapa Allah amesema wala yahudhu ala taami lmiskin, wala hajihimizi, hana juhudi yoyote ya kusaidia chakula cha maskini. Walam yuqal au walam yaqul, kwa nini asiseme Allah wala yut'imu lmiskin, wala hawalishi maskini? Kasema wala yahudhu ala taami lmiskin. Kwa nini asiseme tu wala yut'imu lmiskin, wala hawasaidii chakula maskini? Akasema wala yahudhu ala taami lmiskin. Kama mtu atajiuliza hivyo, kwa mujibu wa maneno ya Fakhru Razi, faljawabu, jawabu yake, annahu idha manaa alyatima haqqahu, huyu mtu kama anathubutu Kuizuia haki ya yatima, hampi yatima haki yake. Fakaifa yut'imu almiskin, yatima mwenye haki yake anastahiki hasa apewe haki yake, hampi. Atajisumbuaje kumsaidia masikini? Yesi atasema yule uvivu wake tu, hataki kufanya kazi. Sasa yeye akae tu nikalishemie. Ndo alivyosema Makureshi, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu. Walipoambiwa watoe wawasaidie maskini, wasema nyie vipi? Si mnasema Mungu wenu ana uwezo wa kila kitu, ana hazina za mbinguni na ardhini. Sasa aje atuombe sie tumlishie maskini wake, kama akashindwa kuwahudumia kawaumbia nini? Mnaipata hiyo picha? Anutaimu, tutoe chakula chetu sisi tulishe. Man, tulishe mtu ambaye lau yashau Allahu atama, Allah mwenyewe angetaka si angewapa chakula, uwezo si anao, tukawalishe sie. We vipi? Sasa kama kuna haki, ambiwa hii huyu yatima ni haki yake, kaidhulumu, atajali shida ya mtu maskini? Si atamuona mvivu tu, hataki kufanya kazi, hajitumi, anategemea watu wengine. Maana aliyepata huona kama akapata kwa ujanja wake, wakati kazaliwa hana mali, hana akili, hana pesa, hana elimu, hana chochote, vyote kapewa. Aliyempa kamtahini, kamwambia basi nakupa na wewe toa. Hataki, anasema changu. Unaweza ukafanya mtihani huu hata kwa watoto wako nyumbani. Una vitoto vitatu, kile kikubwa kikubwa chao cha kwanza kile katika watatu, jaribu kuja na zawadi. Zawadi hizi nawachukulia wanangu. Sasa mpe yule kaka mtu au dada mtu, umpime akili yake. Hizi pipi tatu nimekupa wewe ndo kaka eh? Kwa hiyo kawagaie wenzio, kila mtu yake moja. Ukimuona mwanao kati ya mfukoni zote anasema baba kanipa mie, tatu zote anachukua yeye. Ujue hapa pana kazi. Yaani ile huruma kwamba nina na wadogo zangu, yeye ndo awe na huruma, anasema baba kanipa mie. Angetaka kila mtu angempa yake mwenye, hizi kanipa mie, anaficha. Sasa wewe kupimwa tu, nimekupa ndani ya nilichokupa, toa kiasi fulani, msaidie fulani. Unashindwa, anasema siwezi, haiwezekani. Hichi changu nimetoka jasho mimi, nimejituma, nimefanya kazi. Sema innama utituhu ala ilmin indi, hivi vitu mimi nimevipata kwa ujuzi wangu bwana, mimi najua kutafuta. Hichi kichwa bwana anashika kichwa, anamsahau aliyempa kichwa, akamwekea ubongo, akamwekea na kila kitu, kwamba ndo alompa mtihani huo, anamwambia toa, fanya hivi. Anasema haiwezekani. Mitihani yetu hiyo. Kwa hiyo kama kuna haki ya yatima kazuia au kamnyang'anya, hili suala la kumtazama masikini asiyemjua pia itakuwa liko mbali naye. Fakaifa yut'imu almiskina man la min mali nafsihi, atawezaje aliyeinyima haki ya yatima ampe masikini kitu kinachotokana na mali yake yeye, anavyoona yake kachuma yeye, hampi. Bal huwa bakhilun min mali ghairihi, yeye huyu anakuwa ni bakhili kwa mali ya mwingine. Mali sio yake, lakini mali ya mwingine pia anaifanyia ubakhili. Wa hadha huwa nihayatu fil khissati, huu ni upeo sana wa mtu kutokujua haki yake au kutokujua cha thamani kwake, jinsi alivyokuwa mpumbavu. Anaacha kufanya jambo ambalo anaweka rekodi nzuri akakute manufaa yake, badala yake anafanya jambo linalomwekea rekodi mbaya akapate shari yake. Huyo anakuwa ni mtu khasisi, hana akili vizuri, kapungukiwa. Ndio maana Allah hutumia lugha hizo, biannahum qaumun la yafqahun, qaumun la yaqilun, hawafahamu, hawana akili. Ndo kama hivi, anashindwa kuchagua lipi lenye manufaa. Lile lenye manufaa analiacha, Lile lenye madhara ndo analoling'ang'ania akafanya, yeye ndo huona kapita kimaisha. Liannahu yukadhibu bilqiyama, kwa sababu yeye akilini mwake anakataa kuwa kuna kiama, kuna kitu kiama. Walau amana biljazai, mtu kama huyu lau angeliamini huko mbele kuna malipo kutokana na tunachokifanya leo. Wa aiqana bilhisabi, akawa anayakini kwamba mambo yangu ninayoyafanya sasa yatakuja kupigwa tathmini, nipewe hisabu yangu. Lama sadara anhu dhalika, asingefanya vioja kama hivi, akajiwekea rekodi mbaya, akajitia matatani huko mbele. Kama anaamini asingefanya uzembe kama huu. Ukiona mtu anafanya hivi, haamini kwamba kuna siku ya malipo, ndo maana yake. Fawailu lilmusallin, basi kama mambo ndo yanaenda hivi duniani, wale wanaoonekana wenye akili waliosoma wanafanya mambo ovyo, halafu wanajidai eti wanafanya amali za kheri, wanaswali, wanafunga, wanakwenda hija, wanafanya yale yanayoonekana onekana. Kubwa lao ni huku kuswali. Allah asema fawailu lilmusallin, basi swala za watu wa aina hii ni kazi ya bure. Adhabu kali itawafika wale wanaotosheka na kuswali. Yani mtu anaona akishaswali ndo kishatekeleza majukumu yake yote ya kiibada, mambo mengine yote anafanya anavyotaka mwenyewe. Akisikia hayya ala sala anakwenda msikitini, baada ya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, akitoka tu hapo nje anaanza kusengenya, anapanga kudhulumu, anafanya hivi, maisha yake yote ya nje ya sala dhulma tupu. Sasa kaswali nini huyu? Hii sala kwa mtu kama huyu haina faida. Basi fawailul lilmusallina, basi adhabu kali kwa hiyo itawapata wale wanaoishia kusali. Ibada zao wanazoona wamewajibishiwa duniani ni kuonekana kaingia msikitini akaswali, basi kisha muabudu Allah, mengine yote yanavuruga. Hii sala hii haina manufaa. Halakun lilmusallin almunafiqin, kuangamia na adhabu mbaya kabisa itathibiti kwa wale wenye kuswali wanafiki, ambao imani zao kwa Mola wao sio nzuri. Almunafiqin, wale wanaojionyesha nje dhahiri yao kuwa ni watu wema, lakini siri zao sio watu wema. Hawa watapata adhabu kubwa. Almutasifina bihadhihi alawsafi alqabiha, wenye kuswali ambao wanasifikana na hizi sifa mbaya zilizotajwa hapa. Sio kwamba ukiswali ndo umekosea utaenda motoni kama wanavyosema walevi. Ukimwambia uswali anasema wewe, lakini umesoma hiyo Qurani, mimi naijua juu chini chini juu. Mungu mwenyewe asema fawailul limusallina, afu wewe unaenda kujipendekeza unaswali, ole wako. Jamaa, ni kweli aya nzima kamili fawailul lilmusallin, lakini ina maana anayekuja kuswali ndo kaingia kwenye matatizo? Maana yake inaunganishwa na aya nyingine inayofuata, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itathibiti kwa wenye kuswali ambao wanadharau mafunzo ya sala zao. Swala haziwanufaishi na jambo, haziwafundishi kitu. Hao ndo waloambiwa wazembe, wanadharau. Akitoka hapo ndo anaona kishamaliza jukumu la ibada, hadaiwi tena. Mambo mengine yote nje ya swala anafanya anavyotaka yeye, sivyo alivyoagizwa. Sasa swala hii itakuwa haina maana kweli. Fawailul lilmusallina alladhina, yani halakun wa adhabun lilmusallina almunafiqina, kuangamia na adhabu mbaya itathibiti kwa wenye kusali wanafiki, imani zao kwa Allah sio nzuri. Almuttasifina bihadhihi alawsafi alqabiha, wenye kusali ambao wanasifika na sifa hizi mbaya zilizotajwa hapa mbele. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Hizo ndo sifa za hao wenye kuswali waliotangaziwa adhabu. Usikate hapo fawailu lilmusallin ukasema kila anayeswali anaenda motoni. Hapana.
Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Wenye sifa hizo ndo wanaenda motoni, wanapata adhabu mbaya. Alladhina hum an salatihim sahun, yani alladhina hum ghafiluna an salatihim, wanasali, wanakuja msikitini tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka imamu anatoa salamu na wao wanatoa salamu, lakini muda wote wa kutekeleza hii swala, yeye akili inawaza mambo mengine, biashara yake, appointment zake na watu waliodeti nao na hivi na hivi. Yupo kwenye swala lakini anajenga mambo mengine huko, hayupo kabisa kwenye mazingatio ya sala. Ndio hiyo ikatumika neno an salatihim, sio fi salatihim. Ma ingekuwa alladhina hum fi salatihim sahun, ingeleta maana ambayo asingetoka mtu. Ingekuwa fawailul lilmusallina alladhina hum fi salatihim sahun, hapo wote tungeliingia katika matatizo kweli. Maana hakuna mtu anaingia ndani ya sala mpaka akatoka hajasahau kitu au hajafikiri cha nje. Lakini imetumika neno an salatihim sahun, wenyewe ni wazembe, wanadharau hii swala yenyewe, wanaidharau. Lakini ile kukaa ukapay concentration, yakaja tu mawazo kidogo, halafu ukarudi kwenye swala yako, ni kosa vile vile, unapunguza maksi kwenye ibada yako. Lakini ni jambo la kimaumbile, sio wengi tunaweza kupay concentration tangu takbiratul ihrami mpaka salamu, we ukawa unazingatia sala. Lakini kwa mtu mnafiki, yeye anakuwa hili jambo ndo mazoea yake, hayumo kabisa kwenye sala, kasimama pale bodi tu, akili inawaza mambo yake mengine. Alladhina hum an salatihim sahun, bimaana alladhina hum ghafiluna an salatihim, wale ambao ile swala yenyewe wanayosali wameghafilika nayo, haimo moyoni, hawaizingatii, hawahifadhi kitu katika ile swala. Yuakhirunaha an awqatiha, kwanza wengi wao wanaiakhirisha kwenye wakati wake. Adhana atazisikia, anamaliza ya kwake kwanza, mpaka watu watasali, watamaliza kusali. Saa kama hizi ndo mtu anaingia msikitini mwenyewe na msuri wake na fulana yake ya msewe, anasali. Watu washatoka zamani, wako kwenye mambo mengine. Hazingatie yeye kwamba thamani ya sala ni ile unaoiwahi mwanzo wa wakati wake, nyuma ya imamu, ukawahi takbiratul ihrami. Hivi vitu kwake yeye havina thamani yoyote. Atakuja atakapopata nafasi, akishamaliza mambo yake ya muhimu. Yuakhirunaha an awqatiha, wataiakhirisha hii sala itokane na wakati wake. Na wanafanya hivyo tahawunan biha, kwa kuidharau tu ile sala kama si kitu chenye maana kwao. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, huwa almusalli alladhi in salla lam yarju laha thawaba. Mtu huyu aliyetajwa hapa ni mtu ambaye hata ukimuona kaingia msikitini kasali, ile swala yake anayosali huwa hatarajii kwa swala ile thawabu za Allah. Yani thawabu za Allah sio kipaumbele chake, inakuwa ni kama ada tu, mazoea ya hapa mtaani, watu wakikuona huingii msikitini wanakusema vibaya. Kwa hiyo anajikinga kwa watu wamuone watu, anajionyesha kwa watu wamuone na yeye mwenzao, na mimi Muislamu kama nyie bwana, lakini ana mambo yake mengine anafanya. Wahum laha amalu min duni dhalika hum laha amilun. Kaja kusali, lakini ana yake mengine anayoyafanya ndio yenye vipaumbele kwake. Hili ni by the way. Hata akisali anasema in salla, hata akisali lam yarja bihi, lam yarju laha thawaban, hatarajii kwa sala yake hiyo thawabu za Allah. Thawabu kwake si kitu chenye maana, si kipaumbele. Wa in tarakaha, na ikitokezea kaacha sala, lam yakhsha alaiha iqaba, haogopi adhabu ya Allah kwamba kadharau kipindi cha sala ya faradhi kwa maksudi, wala si tatizo kwake, wala hapati pressure. Mtu mwenye kusali ikimpita sala, moyo unakuwa hauna utulivu.
Lakini mtu ambaye ni poa tu, huyo inakuwa hayumo katika wale wenye kuswali haki ya kuswali. Kwa hiyo akiswali hategemei thawabu za Allah, ashawaonyesha watu inatosha. Na kama ikimpita hategemei adhabu, haogopi adhabu ya Allah kwamba kafanya kosa la kuitelekeza faradhi kwa maksudi. Waqala Abul Aliya, mwanawachuoni mwingine Abul Aliya amesema, la yusallunaha limawaqitiha, hawa watu wanakuwa na tabia hawazisali swala zao za faradhi ndani ya nyakati zake. Haweki mtu bidii yoyote kwamba ikifika wakati wa sala niwe nimeshaacha shughuli zangu nitekeleze wajibu. Hawazisali sala ndani ya nyakati zake, wala yutimuna rukuaha wala sujudaha, na hivyo wakiswali wanaswali kama kuku anayedonoa punje za mtama, rukuu zake hazitimii, hamna khushui wala tumanina, na sijida zake hazitimii. Waqad suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil ayati faqala, Mtume aliulizwa kuhusu aya hii. Hapa vipi, mbona Mtume tumeona Allah anatuambia fawailu lilmusallin, inakuwaje? Kwa hiyo masahaba walimuuliza Mtume maana ya hii aya nini? Akajibu, humu alladhina yuakhiruna salata an waqtiha, hawa ni watu ambao hawajali sana kuiwahi sala ndani ya wakati wake, wanaiakhirisha mpaka inatoka kwenye wakati wake. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wakasema, lamma qala ta'ala, aliposema Allah mtukufu hapa, an salatihim sahun, bilafdhati an, katumia neno an. Allah aliposema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wanawachuoni wa tafsiri wanasema ulima annaha fil munafiqin, imetambuliwa wazi kwamba hapa wanakusudiwa wanafiki. Walihadha, na kwa sababu hiyo wamejua imeainishwa kwa watu wa aina gani. Qala baadhu salafi, baadhi ya watu wa mwanzo katika Uislamu walioishi na Mtume walisema, alhamdulillahi alladhi qala an salatihim, sifa njema anastahiki Allah aliyesema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim. Kule kutumia neno an, wamemshukuru Allah kusema alhamdulillahi alladhi qala an salatihim, sifa njema anastahiki Allah, tunamshukuru aliyesema an salatihim, walam yaqul fi salatihim, wala hakusema fi salatihim. Kama ingekuwa fawailu lilmusallina alladhina hum fi salatihim sahun, ingelikuwa mashaka kwetu sote. Liannahu law qala fi salatihim, kwa sababu kama Allah angesema fi salatihim lakanat fil mu'minina, ingekuwa inawahusu waumini wote. Ingekuwa kama kwamba Allah amesema ole wao wenye kusali ambao wakiwa kwenye sala yangu wanasahau. Fi sala, ndani ya sala sahun, wanasahau. Hapa asingetoka mtu. Maana unaswali sala ya asubuhi, akili inakwambia gari ya mwanzo ushaikosa, na kule sokoni una miadi na yule jamaa pale dalali. Sasa mzigo ule uliopanga naye vipi itakuwa? Akili yako inapanga sokoni, sokoni kwerekwe au jumbi. Hapa ingeingia kila mtu, lakini kasema an salatihim. Walmu'minu qad yashu fi salatihi, na hili halipingiki, muumini yoyote kwenye sala yake lazima itamtokezea sahau. Kwa hiyo ingesemwa fi, tungeingia sote, lakini ipotumika an salatihim, ina maana ni wale wenye kupuuza makusudi, kupuuza swala zao ndo tabia yao ya msingi. Walfarqu baina sahwaini, tofauti iliyopo baina ya sahau mbili, yani ani salati na fi salati, tofauti iliyopo baina ya hizo sahau mbili wadhihun, iko wazi. Fa inna sahwa almunafiq, kwa sababu hakika ya sahau ya mnafiq sahwu tarkin wa qillatin iltifati ilaiha, kusahau ya mnafiki ni sahau ambayo inakuwa ni ya kuiacha na kuidharau, kuto kujua thamani hasa ya swala yenyewe.
Yeye akiswali na asiposwali kwake yeye sawa sawa. Na pia anakuwa ile sala kwake haina umuhimu sana, ndio hiyo qillatul ittifati ilaiha, hata haijali sana ile sala. Kama yuko kwenye mazingira ya ugenini, kwa mfano katoka hapa kwao kwenye Waislamu wanaomjua, akaenda kwenye mazingira ya miji yenye Wakristo wengi, hata kama zitampita sala za kutwa, yeye hajali, hakuna alomuona eti. Akija hapa tena mwenyewe ndo anakuwa khamsa salawati, sababu watu wa hapa hawatomuacha. Siku hizi mzee husali hilo ndo analoliogopa, anawaogopa watu. Kwa hiyo akifanya, anafanya kujikinga na midomo ya wale watu, si kwa Allah mwenyewe. Kwa hiyo sahau ya mnafiki ni sahau ya maksudi, sahau ya dharau na lile jambo kutokulipa umuhimu. Fahuwa la yatadhakkaruha wa yakunu mashghulan anha, mnafiki haikumbuki sana sala, na wakati ule wa sala yeye ndo anakuwa yuko bize, pengine yuko dukani kwake, wateja wamejaa tele, anasema niache wateja hawa hapa, naondoka na milioni 3 sasa hivi hapa. Na wengine wana biashara zenye thamani kubwa, naweza nikauza milioni 10 sasa hivi. Kwa hiyo hata adhana isomwe anaisikia, yuko chini ya msikiti, wakati wateja wamejaa, yeye anadili na wateja kwanza. Ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ndo mkubwa kuliko kila kitu, anasema tijaratu akbar, hapa biashara kubwa zaidi. Unaona? Anakwenda na biashara yake kwanza, hawezi kufunga duka kwa sababu eti kuna wito wa sala. Kwa hiyo hii ni dharau ya maksudi. Walmuminu, na mumin, idha saha fi salatihi, anaposahau kitu kwenye sala yake, kasali akasahau kitu, akafanya minor mistake, tadarakahu fil hali wajabarahu bisujudi sahwi. Kama kasahau kitu mumin, fikhi imemfundisha kurekebisha kile alichosahau, halafu akaungia kwa sujudi sahwi mwisho wa sala. Inakuwa kafanya correction kwenye kosa ambalo kafahamu kakosea wapi. Na ndo faida ya kusoma. Ndio maana tukaambiwa huwezi kufanya amali bila ya elimu yake. Unajua nikikosea vipi nirekebishe vipi. Kwa hiyo mnafiki hazingatii kurekebisha, maana anadharau na anaacha kwa maksudi. Lakini mumin akikosea anajua wapi kakosea na vipi asahihishe alichokosea. Fadhahara alfariqu baina sahwaini, kwa hiyo pamedhihiri tofauti baina ya sahau mbili, sahau ya mumin na sahau ya mnafiki kwenye sala zake au kwenye ibada zake. Thumma zada fi bayani awsafihim adhammiya, halafu aya zinazofuata Allah anazidisha kutubainishia wasifu wao unaowatia katika lawama. Faqala, akasema alladhina hum yuraun, hawa wanafiki ni wale watu ambao mnapoona wanafanya hizi amali za kheri wanafanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu, hawamuonyeshi Allah anayekagua amali zao, wanafanya kwa ajili waonekanwe na watu na wao wamefanya. Yusalluna amama nnasi riyaan, wanasali mbele ya watu kwa kujionyesha tu. Liyuqala innahum sulahau, ili wasifiwe kwenye ile jamii husika, na wao ni watu wema, watu wa Mungu, hawatoki misikitini, wanaswali khamsa salawati. Kwa hiyo wanakuwa wametakasika mbele ya macho ya watu na mambo yao yanaenda, wamejificha. Kwa hiyo wanawasalia watu, hawamsalii Mungu wa watu. Wayatakhashauna liyuqala innahum atqiya, wanaposali wanaonyesha khushui, wanyenyekevu ukiwaona, ili wanaowaona wawasifie kwamba ni wacha Mungu. Wanasali mbele ya macho ya watu waonekane na wao ni waumini, wafanya ibada, na wanapoonyesha khushui wanawatambulisha na kuwaaminisha watu wengine kwa wao ni watu wacha Mungu, wanatakwa kabisa nyoyoni. Wayatasaddaquna, na katika kutoa wanatoa, liyuqala innahum kurama, ili waambiwe wao ni wakarimu, watu wawaone kwamba na fulani na fulani mashallah ni mkarimu sana, anatoa. Lakini ikhlasi kwa ajili ya Allah imepungua, hafanyi kwa ajili ya Allah yote hayo, mnafiki. Wa hakadha sairu a'malihim, na hivi ndivyo inavyokuwa amali zao nyingine zote wanawafanyia watu. Lishuhrati wariyai, Wanafanya amali mbalimbali kwa kutafuta umashuhuri, na wanafanya amali mbalimbali ili watu wawaone kuwa na wao ni miongoni mwao. Wayamnauna almaun, aya ya mwisho imesema katika jumla ya sifa zao, yamnauna almaun, wanazuia misaada midogo midogo ya kibinadamu, hawanufaiki nayo wale wahitaji. Yani wayamnauna nasa almanafia alyasirata, wanawazuia watu manufaa madogo madogo ya kawaida, sio makubwa makubwa, hata yale manufaa madogo madogo tu ya kawaida kwenye jamii, wao wanakuwa hawatoi misaada kwa watu, hawawanufaishi watu kwa mambo madogo madogo ya kawaida ya kila siku. Chumvi hamna, naomba kidogo shilingi 500 nikatafute bizari, sina. Ana milioni 6 ndani zimekaa, lakini 500 kwambia sina, hali ngumu, si unaona uchumi huwa bluu ulivyo, anakwambia hivyo. Hatoi msaada mdogo mdogo. Min kulli ma yustaanu bihi, hii misaada almauna inaitwa min kulli ma yustaanu bihi, ni kila jambo ambalo mtu mwingine huwa anahitaji msaada, anamuomba mwingine msaada. Kalibrati, kama mtu kwenda kuwazima kwa mwenziwe shindano, na shindano humuombi, unamuwazima, ni azime nikashonee na kurejeshea, hatoi. Shamsi mnazima azima tu vitu ovyo ovyo, anawakataza na wanawe kabisa. Unaona? Kama shindano vile. Walfasi, au shoka, ana mzigo wake wa kuni pale, anataka apasue pasue kidogo, jirani analo shoka, unakwenda anambia hamna, limeazimwa hata halijarejeshwa, hata silijui liko nyumba gani, lakini kishasema mwenyewe, kishatiania, msitoe, msiazime mtu shoka ambalo mtu ataenda kutumia alafu arejeshe, nasema watalipoteza. Walqidri, au chungu cha kupikia au kisufuria, mtu ataka kisufuria kidogo, kapata wageni achemshie chai. Sasa sufuria uje uwazime kwangu bwana, sina, hamna. Unaona, hivi ndo mauni, ujue vitu vya kumsaidia mwenzako chap chap. Walmilhi, au chumvi. Milh, chumvi ya kutia kwenye mchuzi. Kaomba mtu chumvi, unaambia sina. Walmai, au maji, maji ya kunywa, pengine maji alionayo ndani mabaya, ana mgeni anataka kamwekea chakula apate kwenye jagi maji ya kunywa, unaambia sina maji. Hatoi mtu mnafiki vitu kama hivi. Kwa hiyo hapa hakuna cha ujirani, hakuna cha kwamba huyu ni ndugu yangu katika dini, Muislamu mwenzangu, hakuna. Anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe, na akikwambia ondoka, ndo maana yake uondoke. Atafungulia mbwa ukichelewa. Wa ghairiha, na vitu vingine vyenye mfano kama huo ndo vinaitwa maun, ni vitu vyenye haja ya kawaida kwa watu kila wakati. Qala Mujahidun, mwanachuoni Mujahidi amesema almauna alariyatu lil amtiati, mauna ni vitu vya kuwazimaazimana mara moja kwa ajili ya matumizi ya mara moja, halafu ukarejesha, ndo mauna. Na vingine huwazimi ukarejesha kama hivyo chumvi na nini. Chumvi hurejesha, labda umwambie nitakwenda kununua baadaye, nigaie gao moja, nitakurejeshea gao moja, kama unakopa hivi. Lakini aghlabu kwa hapa kwetu chumvi mtu hakopi. Ni misaada midogo midogo ya kibinadamu, watu wanakuwa hawasaidiani, na kama hawasaidiani kwa mambo madogo madogo, hawa hawaamini kama kuna maisha baada ya maisha haya, hawaamini malipo. Wama yataatahu nasu bainahum, na vitu ambavyo watu huwa wanaazimana baina yao. Mauna anasema kalfasi, kama shoka la kuchanjia kuni, wadalwi, au ndoo ya kuchotea maji kisimani, kama watu wa vijijini vile maji ya zawa hamna, wanaenda kwenye visima. Lakini hata ile ndoo ya kutumbukiza mle kisimani sio kila mtu anakuwa anayo, mwingine huenda akaazima, nasema ndoo yangu sitoi, wanaipiga piga na kuta yote imepondana, sitoi. Wanazuia hivyo vitu. Walania, au vyombo vya nyumbani. Ania ni vyombo vya nyumbani, utensils, sahani, bakuli, chungu, kama hivyo tulivyosoma huko juu. Hivyo ndo mauni. Wakala Tabari, na mwanawachuoni mwingine Tabari amesema Yamnauna nnasa manafia ma indahum, hawa watu wanawazuia watu manufaa walionayo wao. Wewe Allah kakukirimu kitu, basi mwingine tena kwako hapati msaada wowote aliyekuwa hana hicho ulichopewa wewe. Hivyo ndo maun. Wa aslu lmaun, na asli ya hili neno almaun, min kulli shay'in manfaatihi, ni kutokana na kila kitu ambacho mwingine anaweza akapata manufaa yake japo ya muda, alafu akakurejeshea mwenyewe. Wa fil ayati, katika aya hii, zajarun anil bukhli bihadhihi alashya, Allah anakemea tabia ya ubakhili, kuvibakhilia mpaka vitu vidogo vidogo kama hivi. Yani watu wa mjini wanasema, yani wewe una mind vitu vidogo vidogo tu kama hivi mwanangu. Usimind vitu vidogo vidogo kama hivi. Usiwe bakhili mpaka kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo unatatua shida ya mtu, unamsaidia, anafanya haja yake, mambo yake yananyoka, na wewe unapata thawabu. Lakini kwa asiyeamini mambo ya thawabu, hatoi akapata hizo thawabu, hana msaada wote kwa watu wengine, anaishi mwenyewe mwenyewe tu. Wa fil ayati, katika aya hii, zajarun, kuna kemeo la Allah, anakemea anil bukhli bihadhihi al-ashyai alqalilati alhaqira, mtu asiwe na ubakhili kwa vitu kama hivi vidogo vidogo ambavyo thamani yake ni duni. Fa innal bukhla biha, kwa sababu kufanya ubakhili kwenye vitu vidogo kama hivi ni hayatul bukhli, huu ni upeo wa hali ya juu wa ubakhili. Wa huwa mukhillu bil murua, na mtu mwenye kuwa na tabia ya ubakhili kwenye vitu kama hivi huwa akakosa murua kwenye jamii ya watu wanaoishi nao. Si mtu mzuri, watu watamuona mkorofi na hivi na hivi. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa Suratul Maun, na kwa leo inshallah tutaishia hapo. Tutakuja kuendelea na sura ya 106 darsa inayofuata insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddini, unamuona mtu anayekadhibisha malipo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni yule ambaye anawadhalilisha na kuwadhulumu mayatima. Akifanya hivyo, jua huyu haamini kuwa kuna malipo kwa Allah. Anafanya mambo ya shari ya kumpeleka motoni wakati anayakimbia au anayakataa ya kumpeleka peponi. Wala yahudhu ala taami almiskin, wala hajihimizi yeye wala hawahimizi wengine juu ya kulisha chakula maskini. Fawailul lilmusallina, basi adhabu kali ipo kwa wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, wenye kusali ambao wanapuuza mafunzo ya sala zao. Alladhina hum yuraun, ambao wakisali husali kwa kujionyesha tu. Wayamnauna almaun, na wanazuia misaada midogo midogo ya kibinadamu kwa wenzao. Wenzao hawanufaiki na walivyo navyo wao, wako wenyewe wenyewe tu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna swali? Naam.
Na swali nyingine la
Liache kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.